Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha mwaka mwingine ambao leo tunaingia katika tarehe 6 mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwaka 2022. Kama tunavyofahamu kwamba leo ni tarehe 6 mwezi wa tatu ambao tunaelekea katika kilele cha kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani inatuonesha kwamba kuweza kujitathmini kama sisi viongozi wanawake, lakini na wanawake ambao wako maeneo mbalimbali ya vijijini, kuona kwamba hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuona kwamba mafanikio na changamoto ambazo tulikuwa nazo kwa mwaka jana lakini na kwa mwaka huu zimefikiaje. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuweza kufanya uteuzi wa wanawake mbalimbali katika nyanja tofauti, hata na mimi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kuweza kuwa na nafasi hii ambayo nilionayo. Kwa kiasi kikubwa lazima nimpongeze na nimshukuru. Sisi katika mikoa tuko watano, kwa bahati nzuri mwanamke ni mimi ambaye niko katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini pia tukiangalia kwamba unakuta kwamba tunao mawaziri mbalimbali katika nyanja ya waziri. Tuna waziri wa Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano ni mwanamke. Tuna waziri wa Wizara ya Ardhi ni mwanamke. Tuna waziri anayeshughulikia masuala ya utalii ni mwanamke. Lakini pia tuna waziri ambaye anashughulikia masuala ya habari ambayo pia na vijana ni mwanamke. Tunaye waziri ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais ni mwanamke. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa kwa sasa tunao uwakilishi ndani ya Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo hawa wanaonekana kwamba katika nyanja ya uwaziri, lakini pia tukija kwenye wakuu wa wilaya tunaye mkuu wa wilaya ya Micheweni ni mwanamke, tunaye mkuu wa wilaya ya Magharibi, ya Mjini Magharibi ni mwanamke, lakini pia Mjini Magharibi, mjini ya wilaya ya Magharibi B, wilaya ya Magharibi A ni mwanamke. Pia tunaye mkuu wa wilaya ya wilaya ya Kati ni mwanamke. Lakini ukija kwenye nafasi za makatibu wakuu, tunao makatibu wakuu wanawake. Tunaye katibu mkuu ambaye anasimamia masuala ya habari ni mwanamke. Tunaye katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya uwezeshaji ni mwanamke. Tunaye katibu mkuu ambaye anashughulika masuala ya utalii ni mwanamke, na nafasi nyingine ambazo hizi tulikuwa nazitaja ili kuona kwamba ukombozi wa wanawake upo ndani ya Zanzibar. Kwa hali hii tuna kila sababu ya kuona kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuwa ni miongoni mwa marais ambao wanautekeleza kwa vitendo mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao unashughulikia zaidi masuala ya kupinga udhalilishaji dhidi ya wanawake, ambao mkataba huu unajulikana ni CEDAW, ambao ni Convention of Elimination of All Forms Against Women. Huu mkataba umeelekeza mambo mbalimbali ikiwemo suala zima la mambo 12 ambayo yamewekwa kwa Zanzibar baada ya kusainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumeridhia suala zima la women empowerment, yani kuwanyanyua wanawake katika uongozi. Na hili limekuwa likifanyiwa kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunavyoona kwa sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi wa kwanza kwa Tanzania kuwa kiongozi ambaye ana nafasi ya urais. Alikuwa pia na nafasi ya makamu wa rais. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna makatibu wakuu, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya ambao wameshikilia nafasi hizi za uongozi. Katika mkataba huu pia unaelekeza kuwaelimisha wanawake ili kuona kwamba na wao wanashika nafasi mbalimbali. Hili ni suala ambalo kwa kiasi kikubwa marais wetu wote wawili wameliona hili. Wanawake ambao wameweza kupata nafasi ya uteuzi ni wale ambao pia na elimu zao ziliangaliwa. Kwa kiasi kikubwa niseme tu kwamba mkataba huu pia ulilenga katika kuangalia kuwainua wanawake kiuchumi katika nyanja za kijamii. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tuna kila sababu ya kumpongeza kwa sababu ni hivi karibuni tu amezindua suala zima la kuwanyanyua wajasiriamali wakiwemo kundi la wanawake, vijana na walemavu. Hili ni jambo ambalo ni la heshima kubwa sana ambalo amelifanya rais wetu mpendwa, ambaye kwa sasa hili lazima tumpongeze kwa sababu haya mambo anayoyafanya anatekeleza mkataba huu wa kimataifa kwa vitendo. Kwa upande mwingine niseme tu kwamba ukombozi huu wa wanawake unaweza kuleta tathmini mbalimbali kielimu, lakini pia kwenye nyanja ya uchumi, lakini pia katika nyanja ya maamuzi. Hili ni jambo ambalo kwetu sisi linaleta faraja kubwa sana. Kwa upande wa Baraza la Wawakilishi tunaye naibu spika, spika ni mwanamume, lakini naibu spika ni mwanamke. Ukienda pale unakuta kwamba kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi. Pia nafasi hizo zimelenga kijinsia. Ni jambo la kusema kwamba kwa Zanzibar hili suala la utekelezaji wa mkataba wa kimataifa linatekelezwa kwa vitendo. Na kama tunavyoona kwamba kulikuwa na ukandamizi mkubwa ambao unatokana na mila na utamaduni za Kizanzibari, lakini na kwa Tanzania kwa ujumla. Kuonekana kwamba mwanamke hana uwezo wa kuwa kiongozi, lakini pia alionekana kwamba mwanamke hana dhima ya kusoma kwa sababu hata yeye anajengwa kuwa yeye ataolewa na kwenda kushughulikia familia. Na wazazi wengi waliwasomesha watoto wao wa kiume kuona kwamba wao ndio ambao watawasaidia. Lakini tukiangalia kwamba tunaona sasa watoto wa kike ndio wanazisaidia sana familia na wanaume na wao wanaonekana, uone na mtazamo ambao uliopo kwa sasa. Kwa kiasi kikubwa lazima tuseme tu kwamba tumetoka mbali sana, kwa sababu ukombozi huu ulitokana na mfarakano ambao ulijitokeza hapo awali kwa wale wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi katika viwanda. Wao walikuwa wanafanya kazi kubwa, lakini malipo yalikuwa ni tofauti na wanaume. Ukombozi huu ulikuja kuonekana kwamba ipo haja ya kudai haki kwa wanawake, na haki hizi zilikuwa ni haki za msingi, ikiwemo masuala ya elimu, suala la kupata huduma ya afya, lakini na masuala mengine ambayo yalikuwa ni ya msingi kama mwanamke. Lakini pia tukiangalia kwamba kuna mikataba mbalimbali ya haki za binadamu, kwamba mwanamke na yeye kama binadamu ana haki ya kuweza kupata haki zote za msingi. Lakini pia tukiangalia kwamba ule mkataba ambao umekuja kwamba ni mkataba wa kimataifa unaohusu haki za binadamu, haukumbagua mwanamke, lakini ulikuja mkataba ambao unasema human right is women right. Hili ni jambo ambalo kwamba anaangaliwa kwamba hii human right kwamba is women right, kwamba na mwanamke naye anastahiki kupata hii haki. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa upande wetu sisi kama kanda ya Afrika, lakini kwa upande wa Tanzania, kwa upande wetu sisi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliweza kuridhia mkataba wa kimataifa unaolenga na masuala mazima ya kumkomboa mwanamke na kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake. Na kwa kiasi kikubwa aliweza kuunda wizara ambayo kwa Zanzibar ilikuwa inaitwa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Wanawake na Watoto. Hapo ndipo tulipoanzia. Lakini na kwa bara kulikuwa na wizara ambayo inaitwa Wizara ya Kijinsia, Wizara ya Jinsia na Maendeleo ya Jamii. Hizi wizara hizi zilianza kwa kuleta maendeleo ya wanawake ili kuona tathmini ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Kwa kiasi kikubwa tulitoka mbali kwa sababu tulianza na suala zima la sera yetu ambayo ilikuwa inaitwa approach ya Women in Development, yani WID. Women in Development ilifanyiwa kazi, lakini sasa ilionekana kwamba wanawake walikuwa nyuma, kwa sababu wengi wa wanawake walikuwa haya maendeleo yalikuwa hawezi kuwafikia kwa sababu idadi kubwa ya wanawake walikuwa hawana elimu, na pale ambapo walikuwa wanapatiwa hizi fedha za kuongeza, za kuinua uchumi wao, walishindwa kuzitumia na waliwapa wanaume ili waweze kuona kwamba na wao wanaendelea. Lakini ilionekana kwamba tathmini tulishindwa kulingana na tathmini kubwa iliyofanywa kwamba hayakupatikana maendeleo hayo. Baada ya kuonekana kwamba hayakupatikana maendeleo hayo, tuliingia kwenye approach ya pili ambayo ilikuwa ni Women and Development, yani WAD. Na hapa pia wanawake waliweza kupatiwa mikopo mingi sana, Lakini pia kunyanyuliwa kuweza kupewa elimu, lakini pia kuambiwa kwamba wajiingize katika kisomo cha elimu ya watu wazima. Hata hivyo, kitathmini inaonekana kwamba wanawake wengi walikuwa ni wazee, hawakuweza kujiunga katika madarasa ya elimu ya watu wazima, lakini na kwa idadi kubwa ya wanawake wengi waliweza kukatisha masomo kwa ajili ya kuolewa, lakini pia wengine walishindwa kulingana na mazingira ya kifamilia. Lakini hata hivyo, katika maeneo ya kupata elimu ilikuwa ni umbali wa masafa, jambo ambalo ni moja ambalo lilikuwa linawakita wanawake wengi kukosa elimu. Katika hili liliweza kuonekana kwamba kazi kubwa ilifanyika ili kuleta maendeleo ya wanawake, na maendeleo haya ya wanawake ilijikita zaidi kuhakikisha kwamba wanawake wengi na wao wanaweza kupata elimu, kwa sababu kuingia ndani ya ngazi za maamuzi pia lazima ulikuwa uwe na elimu. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kwamba hata kwenye Baraza la Mapinduzi wanawake walikuwa ni wachache, pengine waweza wanakuwa ni wanawake wawili au mwanamke mmoja, jambo ambalo hili liliweza kufanya tathmini kubwa ya kuona kwamba ipo haja ya kuwasogeza wanawake katika ngazi za maamuzi. Mara nyingi tulikuwa tunaamuliwa kwa sababu nyanja nyingi, hata ukikuta kwamba katika nafasi za mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wengi wao walikuwa ni wanaume. Lakini hata ukija kwenye wakuu wa maidara, ilikuwa nafasi hii kuipata mwanamke ilikuwa ni nadra. Hayo yote yalikuwa yanaonekana kwamba ipo haja sasa ya kulinganisha elimu iliyopo kwa wanawake ili na wao kuweza kupewa nafasi. Lakini hata hivyo tukiona kwamba tathmini ilielekeza kwamba kwenye mila na desturi ilionekana kwamba mwanamke hawezi kupata nafasi kwa sababu ni mtu yeye wa kuamuliwa tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la faraja kubwa sana kwa serikali yetu kuliona na kuweza kutupa nafasi sisi watoto wa kike katika nyanja tofauti. Lakini kwa upande mwingine, kwa sasa tulielekeza zaidi kwenye approach ya GAD, yani Gender and Development. Gender and Development iliweza kutusaidia sana kwa sababu ilihusisha masuala ya kijinsia kati ya wanawake na wanaume, jambo ambalo kwa sasa tunakuta kwamba tumejikita katika nafasi tofauti. Ukija kwenye nafasi za ajira unakuta kwamba haangaliwi kwamba huyu ni mwanamke, anaangaliwa elimu ambayo anayo mwanamke na kuweza kupewa nafasi. Hili ni jambo la faraja kubwa sana. Kwa upande wa wanawake ambao ni wa vijijini, wameweza kujiunga katika vikundi mbalimbali na kuweza kufanya shughuli zao za kujiletea kimaendeleo. Lakini hata hivyo tunaona kwamba tunao masheha wanawake, tunao madiwani wanawake ambao wanatoka ndani ya jamii. Lakini pia kuweza kujitokeza wanawake kwenye nafasi mbalimbali, na nafasi hizi za kuteuliwa sio za uteuzi tu, sio nafasi za kuteuliwa tu, hata kwenye nafasi za kuingia kwenye competition ya uchaguzi tumeweza kuwaona tunao wawakilishi mbalimbali wa majimbo. Hata hapa Wete tunaye mwakilishi wa jimbo la Wete, tunaye mwakilishi wa jimbo la Gando, tunaye mwakilishi wa jimbo la Konde. Lakini pia kwa upande wa wabunge sio nafasi za kuteuliwa tu, lakini pia wapo wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanawake ambao yuko katika jimbo la hapa ndani. Ni jambo ambalo kwetu sisi ni la faraja kubwa sana. Hata katika mkoa wetu tunaweza kutathmini kwamba kwa sasa Mheshimiwa Rais alichokifanya ni jambo la faraja kubwa sana. Tunaye mkurugenzi mwanamke ambaye yuko katika wilaya ya Wete, tunaye katibu tawala mwanamke ambaye yuko katika wilaya ya Wete, na kwa upande mwingine nipo mimi mkuu wa mkoa ambaye ni mwanamke katika nyanja hizi za uongozi. Katika hili niseme tu kwamba tunaweza kujitathmini kwa nafasi zetu, lakini pia tunaweza kujitathmini kwa uchache wetu. Hili ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limeonyeshwa kimfano, kinadharia na kwa vitendo, ili kuona kwamba hata Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kikao chake cha mwanzo na waandishi wa habari ambao ilifanyika tarehe 28 Februari, aliwaeleza waandishi wa habari kwamba katika nafasi zake za uteuzi wanawake ndio wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri zaidi kulinganisha na wateuzi wa kiume. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la faraja sana, ambalo hata hilo Mheshimiwa Rais wetu ameweza kuliona. Lakini kwa upande mwingine nitoe wito kwa sasa kwamba wanawake wasijikite kuona kwamba wao wamepewa nafasi wakabweteka. Waweze kujichangia kuona kwamba wana uwezo mzuri wa kufanya kazi, wana uwezo mzuri wa kuleta mabadiliko, wana uwezo mzuri wa kuwaelimisha wanawake wengine na wao wakaweza kupata nafasi.
Lakini kwa upande wa wanawake wa vijijini na wale ambao kwa sasa tuna kila sababu ya kuona kwamba ukombozi wa mwanamke unaanza vijijini. Niseme kwenye hili, tumekuwa tukifanya ziara mbalimbali za kuweza kuzungumza na wanawake ili kuona na wao tunawakomboa. Lakini hata hivyo niseme kwamba kazi kubwa iliyopo mbele yetu, wanawake na wao wenyewe kuweza kujishajihisha na kuleta ukombozi huu kwa kuweza kuona kwamba wana sehemu ya kuleta mabadiliko, wana sehemu ya kuleta maendeleo ndani ya wilaya zetu, ndani ya mikoa yetu na taifa kwa ujumla. Kwa upande mwingine niseme tu kwamba nafanya kazi hii ya nafasi ya mkuu wa mkoa nikiwa wasaidizi wangu ni wanaume. Sijaona kikwazo cha aina chochote ambacho kwamba mimi kwa vile ni mwanamke siwezi kutoa maamuzi. Nafanya kazi kwa mashirikiano makubwa, na yale ya kutolea maamuzi na yatoa maamuzi, na yenye kusimamia na yasimamia, na yenye kuyaratibu naweza kuyaratibu ili kuona kwamba nafikia yale malengo ambayo kwa mujibu wa nafasi yangu niliopewa kama ni mwakilishi wa rais, lakini pia nikiwa ni mtendaji wake, kuweza kuyafikia malengo ambayo yamewekwa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tunafanya hivi kuleta maendeleo haya bila ya ubaguzi wa kijinsia na kuona kwamba wale waliokuwa wanaona kwamba wanawake hawawezi kupewa nafasi za uongozi sasa hivi wameweza kujielimisha wao wenyewe. Lakini kwa upande mwingine niseme tu kwamba tumeweza kutoa taasira na mwelekeo wa kimabadiliko katika nyanja mbalimbali ya kiuchumi, ya kisiasa na ndani ya kijamii. Viongozi wengi ambao wametoka kwa sasa wametoka ndani ya jamii zetu, na wengine walikuwa wanadhani kwamba hatuwezi kuongoza, lakini nimesema kwamba huu umekuwa ni mfano ambao ameutoa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ili kuwaonyesha kwamba wanawake sio wale watu ambao wanafikiria kwamba ni wakubaki majumbani na kuweza kupika. Lakini hivyo niseme tu kwamba pamoja na kuwa nafasi hizi tumepewa, bado tujitathmini sisi nafasi zetu kuona kwamba tunatakiwa kujenga heshima, kuweka nidhamu, kulinda utamaduni wetu na desturi zetu ili kufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Haimaanishi kwamba sisi wanawake tumepewa nafasi tukaona kwamba twende kinyume na utaratibu, twende kinyume na sheria, twende kinyume na mila na desturi ambazo zipo ndani ya Zanzibar yetu. Nitoe wito kwa wanawake wenzangu, tuone kwamba kupewa nafasi hizi ni chachu ya kuleta maendeleo. Tusilete mifarakano kama watu wanavyosema kwamba wanawake hawawezi kupewa nafasi. Wanawake kazi yao wao ni kunung'unika. Wanawake kazi yao wao ni kusengenyana na kuona kwamba ni moja ya watu ambao tunaleta fitna ndani ya nafasi zetu. Niseme kwenye hili tunaweza kuleta mabadiliko makubwa, na wale watu ambao walikuwa wanaona kwamba dhana kubwa ya wanawake wakipewa nafasi hawawezi, mimi niseme tu kwamba mimi ni mfano katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tunaye mkuu wa wilaya ya Micheweni anafanya kazi, na mkuu wa wilaya ya Wete ambaye ni mwanamume, tunafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Na kwa haya tuseme tu kwamba Zanzibar inaweza ikaleta mafanikio makubwa endapo kwamba ushirikishaji wa kijinsia utafikia. Na kama tunavyoelewa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inalenga zaidi suala zima la kijinsia kwa kuleta maendeleo endelevu. Endapo kutakuwa na masuala ya kulenga kijinsia, basi hakuna yale kasoro ndogo ndogo ambazo zinaweza zikajitokeza, kwa sababu wanawake wanayo fursa ya uoni na mtazamo mkubwa wa kujua nini ambacho ni tatizo ndani ya jamii, ni tatizo ndani ya mikoa, ni tatizo ndani ya wilaya zetu. Kwa upande mwingine niseme tu kwamba natoa shukrani za dhati kwangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba, tukidhamiria kwamba vikao mbalimbali vimefanyika vya kuweza kupelekea shamra shamra ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ili kuwakumbusha, lakini pia kuwatanabahisha na kuwakomboa wanawake wengine ili ambao wanaona kwamba suala la maendeleo lazima lishirikishe jinsia yoyote. Na haya tunasema hivi kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba maendeleo yoyote hayawezi kufikiwa bila ya ushirikishwaji wa kijinsia. Na kwa kiasi kikubwa haya yanaonyesha dhahiri kwamba unapokuwa na viongozi ambao umelenga masuala ya kijinsia, tutafika pale tunapotaka kwenda. Na vile vile tunasema kwamba kitabu chake cha Foundation of the Tanzania, hii inaonyesha kwamba misingi mbalimbali ambayo inajengwa hapa Tanzania Lazima iwe na mwelekeo wa kijinsia. Lakini kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alieleza katika uteuzi wake kwamba hatobagua na yeye ataiendeleza suala zima la kuona kwamba anawapa nafasi wanawake katika ujenzi wa taifa hili. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wawili, nikianza na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uoni na mtazamo wake mkubwa aliouonyesha katika kutujali sisi wanawake na kuweza kutupa nafasi katika nyanja tofauti. Hii inaonyesha ni ukomavu kwanza wa kisiasa, lakini pia ni ukomavu wa kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Lakini kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kumpa shukrani za dhati na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye kwa kuonyesha mfano kwa mataifa mbalimbali ya Afrika lakini na mataifa mengine kuona kwamba wanawake wana uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko ya kasi katika nyanja tofauti katika masuala mazima ya kuleta maendeleo endelevu ndani ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari ambao wameweza kuchukua fursa hii kuweza kutuuliza masuala mbalimbali, lakini kuona kwamba historia inasemaje, hali ilikuwaje na hasa tulipofikia. Suala haya yote ambayo yanajikita ni kuona kwamba nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kisiasa, nyanja ya kijamii, haya yote yanashirikishwa wanawake, na ushirikishwaji huu utafikia pale tulipokusudia. Na kuto kuwashirikisha wanawake ina maana kwamba tutarudi nyuma, jambo ambalo halina msingi katika taifa letu. Niwashukuru sana, niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, niwashukuru na wale wote ambao wameungana nami katika kuleta mashirikiano makubwa na maendeleo endelevu ndani ya mkoa wetu. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikia.